Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 23, 2024, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa pili, Mbowe aibua mazito mishahara ya wabunge. Huyu ni Mbowe aibua mazito mishahara ya wabunge, adai sasa wanalipwa milioni 18 kwa mwezi, wenyewe wang'aka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyu ni Mbowe aibua mazito mishahara ya wabunge, adai wanalipwa milioni 18 kwa mwezi, wenyewe wang'aka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini TPA DP World za watega wafanyakazi. TPA na DP World za watega wafanyakazi. Lakini mtu mmoja ni mbaroni madai ya kuua mke, kumzika ndani na kulawiti watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mtu mmoja mbaroni madai ya kuua mke, kumzika ndani na kulawiti watoto. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Biteko aionya wizara kuhusu miradi ya maji. Huyo ni Dr. Biteko aionya wizara kuhusu miradi ya maji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 4, kesi ya mbunge Gekul madai ya unyanyasaji yaanza. Hiyo ni kesi ya mbunge Gekul madai ya unyanyasaji kesi yaanza. Lakini waziri aagiza kufutwa leseni 2648 mfu za madini. Waziri aagiza kufutwa leseni za madini 2648 mfu za madini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye michezo inayosema bosi wa waamuzi aunga mkono VAR. Hapa ni nchini Tanzania, bosi wa waamuzi aunga mkono upatikanaji wa VAR. Hiyo ni habari ukurasa wa 24 kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Grealish kupangiwa bei Man City. Grealish kupigwa bei Man City. Kumradhi, unasema Grealish kupigwa bei Man City. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mchezo gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, inaanza na habari inayosema Mchengerwa aahidi kanuni za uchaguzi serikali za mitaa kuwa shirikishi. Mchengerwa aahidi kanuni za uchaguzi serikali za mitaa kuwa shirikishi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi linaandika majina ya mawaziri yatumika kwa utapeli. Majina ya mawaziri yatumika kwa utapeli. Lakini gavana BOT awaonya walioficha dola na kuziachilia. Huyo ni gavana BOT aonya walioficha dola na kuziachilia. Lakini mauaji ya kikatili, ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna habari inayosema mauaji ya kikatili, mume adaiwa kumpiga hadi kumuua mkewe, aufukia mwili wake ndani ya nyumba. Mtoto wa miaka 11 afichua alivyokuwa na kauli ya mwisho ya mama yake. Mume mbaroni, mwili wafukuliwa wakutwa bila viungo. Hiyo ni habari ya mauaji kikatili nchini Tanzania. Lakini Profesa Janabi ataja kinachofuata kwa uchunguzi zaidi. Profesa Janabi ataja kinachofuata kwa uchunguzi zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema aua mke na kumfukia ndani ya nyumba. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti la Habari Leo. Lakini Zungu atangaza neema feri nishati safi ya kupikia. Zungu atangaza neema feri nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mtanzania Mchina mbaroni kwa kuingiza vifaa vya intaneti. Mtanzania Mchina mbaroni kwa kuingiza vifaa vya intaneti. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Rais Samia akonga nyoyo falsafa ya 4R. Rais Samia akonga nyoyo falsafa ya 4R. Lakini Lipumba Hamadi Wasira wampa pongezi kwa mafanikio, wasifu washimilivu, wasifu ustahimilivu usikivu wa maridhiano. Hiyo ni habari ya kumpa pongezi Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini hiyo ni habari ukurasa wa 5. Ukurasa 3, hoteli za kitalii sasa ruksa maduka fedha za kigeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema hoteli za kitalii sasa ruksa maduka fedha za kigeni.
Lakini ukurasa 4 kuna habari inayosema leseni 2648 za utafiti wa madini kufutwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema leseni 2648 za utafiti wa madini kufutwa. Lakini Dr. Biteko atoa maagizo 10 uwezeshaji wa maji. Dr. Biteko atoa maagizo 10 uwezeshaji wa maji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini bilioni 48 kufikisha umeme nyumbani. Bilioni 48 kufikisha umeme nyumbani. Hiyo nasema 5000 Msomera. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Uhuru lenye kurasa za mbele linaandika saratani ya shingo ya kizazi tishio jipya kwa maisha ya wanawake. Saratani ya shingo ya kizazi tishio jipya kwa maisha ya wanawake. Lakini Majaliwa akoleza moto upimaji wa ardhi. Huyo ni Kassim Majaliwa akoleza moto upimaji wa ardhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini wadau wa elimu waanika faida tahasusi mpya kwa mabinti. Hizo ni taasisi mpya. Wadau wa elimu waanika faida taasisi mpya kwa mabinti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini waliotapeli kwa kutumia majina ya mawaziri mbaroni. Waliotapeli kwa kutumia majina ya mawaziri mbaroni. Lakini Kassim Majaliwa akoleza moto upimaji wa ardhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini CCM yataja sababu kushinda kata zote. Hicho ni Chama cha Mapinduzi CCM chataja sababu za kushinda kwenye kata zote. Lakini ukurasa wa 11 wa gazeti la Uhuru kuna habari inayosema mafanikio Wizara ya Ardhi ya waibua wadau. Mafanikio Wizara ya Ardhi ya waibua wadau. Lakini bado kuna habari inayosema hilo ni gazeti lako la Uhuru, maagizo 10 ya Dr. Biteko kwa Aweso. Maagizo 10 ya Dr. Biteko kwa Aweso. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Darasa Huru na lenye linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema unaijua siri ya Dr. Samia Zanzibar. Hii gazeti lako la Darasa Huru linasema unaijua siri ya Dr. Samia Zanzibar, lakini kila mtu amefutwa machozi na Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya Darasa Huru. Lakini habari kubwa inasema Dr. Samia haijapata kutokea. Hilo ni Darasa Huru unasema Dr. Samia haijapata kutokea. Lakini Moruwasa ya mwagiwa mabilioni. Moruwasa ya mwagiwa mabilioni. Mahundi arejesha tabasamu kwa wakazi wa Momba. Mahundi arejesha tabasamu kwa wakazi wa Momba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mwinyi mgeni rasmi mashindano ya Quran. Dr. Mwinyi mgeni rasmi mashindano ya Quran. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Darasa Huru. Lakini tukiachana gazeti la Darasa Huru, tuangazie wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema serikali kuwaongezea nguvu TANAPA na TAWA. Serikali kuwaongezea nguvu TANAPA na TAWA. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili. Lakini Bashungwa apiga marufuku wahandisi washauri wazembe kupewa kazi. Bashungwa apigwa marufuku wahandisi washauri wazembe kupewa kazi. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Biteko azitaka bodi za mabonde ya maji NEMC kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Huyu ni Dr. Biteko azitaka bodi za mabonde ya maji NEMC kudhibiti uchafuzi wa mazingira, na hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Shaka aongoza kamati ya ulinzi kumkamata aliyefanya mauaji ya kikatili Kilosa. Huyu ni Shaka Mdu aongoza kamati ya ulinzi kumkamata aliyefanya mauaji ya kikatili huko Kilosa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini CCM yashinda kwa kishindo uchaguzi mdogo wa kata 23 nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Dira kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema mpango wa shtukia madudu Mwanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mpango wa shtukia madudu Mwanga, ashangazwa na mahandisi wa kilimo kusimamia ujenzi wa hospitali ya wilaya. Ashangazwa na mhandisi wa kilimo kusimamia ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini aagiza wataalamu kupelekwa kuchunguza matumizi ya fedha za ujenzi wa hospitali hiyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Shaka asimamia kamati ya ulinzi kumshikilia aliyefanya mauaji ya kikatili Kilosa. Na CCM yaibuka kinara uchaguzi wa kata zote 23 yashinda kwa asilimia 83. Hiyo ni CCM kumradhi, asilimia 89 yashinda kwa kishindo kata zote 23. Lakini DC wa Kilombero avunja rekodi. Ni rekodi gani? Basi atembea kilomita 25 kwa mguu kutafuta changamoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za mbele linaandika aliyeua kufikia mwili chumbani ashikiliwa na jeshi la polisi Kilosa. Lakini CCM yashinda kwa asilimia 89 kwenye kata 23 wakifuatiwa na ACT Wazalendo. Lakini Dr. Mpango aagiza timu ya uchunguzi Mwanga. Dr. Mpango aagiza timu ya uchunguzi Mwanga. Lakini Bashungwa atangaza vita kwa wahandisi washauri wavivu. Bashungwa atangaza vita kwa wahandisi washauri wavivu. Lakini Dr. Biteko ataka wananchi kutoa maoni utunzaji wa mazingira katika dira 2050. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye kurasa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari ni bado aliyeua na kufukia ndani mwili wa mke akamatwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Sasa tuangazie kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza kutupia jicho kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, linaandika habari kubwa inayosema faili lao tunalo. Hiyo ni habari inayosema faili lao tunalo. Kocha Mwingereza aongeza mbinu mpya Jangwani. Hao ni Yanga wasema faili lao la Mamelodi Sundowns tunalo, na kocha Mwingereza aongeza nguvu Jangwani. Lakini mastaa Simba wapishana angani. Mastaa Simba wapishana angani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi kwa nguvu zote kujiandaa kuwakabili Mamelodi Sundowns. Lakini kocha asema faili lao tunalo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Habari Leo kurasa za michezo na lenyewe linaandika Stars yaleta matumaini. Stars yaleta matumaini. Changalawe Maregesi waambulia shaba. Lakini Gamondi awafunda washambuliaji Yanga. Gamondi awafunda washambuliaji Yanga ni kuelekea mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini kwenye burudani, Nandy Festival kurejea hivi karibuni. Hiyo ni burudani, Nandy Festival kurejea hivi karibuni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti la Uhuru na lenyewe kurasa za michezo linaandika Yanga yaweka hadharani mipango ya kuisambaratisha Mamelodi. Yanga yaweka hadharani mipango ya kuisambaratisha Mamelodi. Simba yaongeza nguvu kuiua Al Ahli ya Misri. Simba yaongeza nguvu kuiua Al Ahli ya Misri. Lakini Taifa Stars bahati mbaya yatandikwa goli 1-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga kurasa za michezo linaandika Mzize awakosa kosa Bulgaria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Sema Mzize awakosa kosa Bulgaria, Taifa Stars ya chapa goli 1-0. Lakini bodi ya ligi nayo yajivunia Rais Samia. Bodi ya ligi nayo yajivunia Rais Samia. Karia akabidhiwa jezi ya Simba na Yanga, kampeni ya kuzingoa Al Ahli na Mamelodi Africa. Huyo ni Karia akabidhiwa jezi ya Simba na Yanga, kampeni ya kuzingoa Al Ahli Mamelodi ya South Africa. Lakini Tanzania yaambulia medali tatu za shaba ndondi Africa Games. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Mwanahabari na lenye kurasa za michezo linaandika Dr. Ndumbaro, serikali inatumia shilingi bilioni 2.4 kugharimia timu za taifa. Huyu Dr. Ndumbaro asema serikali inatumia shilingi bilioni 2.4 kugharamia timu za taifa. Lakini Taifa Stars ya lala 1-0 dhidi ya Bulgaria. Taifa Stars ya lala 1-0 dhidi ya Bulgaria. Lakini kampeni ya kuzingoa Al Ahli na Mamelodi Sundowns yazidi kupamba moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Dira na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaanza na habari inayosema kocha Simba atua Tabora United. Kocha Simba atua Tabora United ni Masudi Juma. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira kurasa za michezo. Lakini serikali yatumia bilioni 2.4 kugharamia timu za taifa. Serikali yatumia bilioni 2.4 kugharamia timu za taifa. Lakini Karia akabidhiwa jezi ya Simba na Yanga. Huyu ni Karia akionyesha habari picha akiwa ameshika jezi ya Simba akiwa na Ahmed Ali, lakini pembeni kwa chini kuna picha ikionyesha Karia akiwa na Ali Kamwe akiwa ameshika jezi ya Young Africans. Lakini hii yote ni harakati na kampeni ya kuingoa Al Ahli na Mamelodi Sundowns.
Lakini kuna habari inayosema Simba kuvunja rekodi kumaliza tiketi. Simba kuvunja rekodi kumaliza tiketi. Stars yafungwa goli 1-0 na Bulgaria. Stars yafungwa goli 1-0, yaanza vibaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.